Na hali ya siha na afya, ujue kwamba Allah anakuona. Lakini pia ya ikhwata, mtu anatakiwa anapokuwa katika ibada amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na unyenyekevu wa hali ya juu, ana kwamba anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na akiona kwamba amuoni Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kwamba yeye Allah anamuona. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi yaraka hina taqum, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona pale unaposimama. Wa taqallubaka fi sajidin, na kule kubadilika badilika kwako ukiwa kwa wale wenye kusujudu. Yani pale mnapokuwa mnaswali mko wengi, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na anamshuhudia na anajua zile ahwali zake na yale yote ambayo anayafanya. Waqala tabaraka wa ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi popote pale mlipo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi popote pale mlipo. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Kwa hapa imma iwe ni ile al-ma'iyatu al-amma na ile al-ma'iyatu al-khassa. Al-ma'iyatu al-amma kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaviona viumbe vyake vyote, kila ambacho kinafanywa na viumbe vyake vyote anaona, walimwengu wote, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, basi Allah subhanahu wa ta'ala ahwali zao anawaona, na ndiye anaendesha ulimwengu na ndiye anaendesha kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lolote katika ulimwengu linaweza kutokea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala analijua, yuko pamoja na jambo hilo. Huu unaitwa au hii inaitwa al-ma'iyatu madha? Al-ma'iyatu al-amma. Na pia kuna al-ma'iyatu al-khassa, wal-muradu biha na mradi wake ma'iyatun khassa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa pamoja na kila mmoja, anakuwa pamoja na mtu kwa ule upamoja wa khasa ambao mradi wake ni an-nasru wat-ta'yid wal-mahabba. Maana yake inakuwa ni kunusuru na kumfanyia ta'yid, na kwamba anakuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na msema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakijifichi kitu chochote kwake yeye ardhini na wala mbinguni. Kwa maana vyote Allah subhanahu wa ta'ala anaviona na anavisikia, hakuna chochote kile isipokuwa lazima Allah subhanahu wa ta'ala anajua hali yake. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko katika lindo, yuko katika lindo Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anawatazama wale dhalama, wale kafara wama ila dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala anawaangalia kwa hali zao zote zile, kwa mambo yao yote yale ambayo wao wanayafanya. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anawatazama na anawalinda na anatazama ni mambo gani ambayo wanayafanya. Kama itakuwa ni mambo ya shar, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa shar. Kama itakuwa ni mambo ya khairi, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa khairi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala atatazama kwamba wao ni wanafanya dhulma na wanastahiki adhabu, Allah anawalinda, anawasubiri, anawangojea kwamba itakapofika kipindi cha adhabu atawapa adhabu, kwa sababu yote wanaoyafanya anayaona na kuyasikia. Waqala ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah anajua yale ambayo yanafanywa na macho. Kha'inata al-a'yun, ile khiana ya macho, ile khiana ya macho ile, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaijua.
Yani kwa maana mtu mathalan akafanya ishara ya macho lil khiyana, kwa lengo la kufanya khiana, Allah subhanahu wa ta'ala anajua zile ishara, vitendo, minongono, vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavifahamu. Wama tukhfi sudur, na yale mambo ambayo yamefichwa na vifua, mtu aliyoyaficha katika kifua chake, yote hayo Allah tabaraka wa taala anayafahamu. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya nyingi mno katika huu mlango wa muraqaba ni nyingi mno na ni zenye kufahamika. Wa amma al-ahadith, nama ahadith, fal awwal an Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu amesema, bainama nahnu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mara sisi tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Ittala alaina rajulun shadidun bayadu thiyab, pale ambapo alitutokea, aliingia kwetu mtu mmoja ambaye ni mweupe sana, shadidu thiyab, ana nguo nyeupe sana. Ittala alaina rajulun shadidun bayadu thiyab, alitokea mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe sana, ni kwa maana nguo zake hazina madoa, hazina uchafu. Mtu ni mgeni, huwa rajulun gharib, lakini pamoja na hayo ameingia hali ya kuwa nguo zake ni nyeupe kabisa. Shadidun sawadu sha'r, shadidun sawadu sha'r, ana nywele nyeusi mno. La yura alayhi atharu safar, hadha min alajab alujab, haonyeshi kwake yeye au haionekani kwake yeye athari ya safari. Ile athari ya safari haionekani kwake, zile alama za safari kama vile vumbi, kule kuchakaa, nywele kuwa timtimu, zote hizo alama hazionekani. Wala yaarifuhu minna ahadun, na wala hakuna yeyote katika sisi anayemjua, labda kusema kwamba labda alipokuja akafikia kwa ndugu yake, kisha baadaye muda ule akaja, yani baada ya kuoga akafua akanyosha, wama ila dhalika, hakuna mtu yeyote anayemjua katika sisi. Yule mtu akaingia, hata jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaingia mpaka kukaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, akaunganisha rukubatayhi, ishi rukba, naam, magoti, naam, akaunganisha magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ay ila rukbati nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa wada'a kaffayhi ala fakhadhayhi, akaweka mikono yake, kwa maana viganja vyake viwili akaviweka kwenye fakhadhi zake, kwenye mapaja yake. Waqala, na akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, nipe habari, nielezee kuhusu Islam. Faqala alayhi salatu wassalam, alislam, Uislam maana yake an tashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa tuqima as-salah, na usimamishe swala, wa tu'ti az-zakah, na utoe zaka, wa tasuma Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhan, wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila, na uhiji nyumba al-Kaaba in istata'ta, kama utakuwa na uwezo, ilayhi sabila, ya kuweza kufika. Qala sadaqta, akasema kwamba umesema kweli. Mtume hapa alipoulizwa miongoni mwa fawaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa taarifu ya Uislamu, fa'arrafa al-Islam bidhikri aqsamihi au arkanihi, Akautaja Uislamu kwa kutaja nguzo zake, na hii taarifu ni sahihi. Miongoni mwa aina za taarifu ni mtu kukuuliza taarifu ya kitu, maelezo ya kitu, ukakielezea kwa kumtajia yale mafungu yake ambayo yanakitengeneza kitu hicho. Ona Mtume alipoulizwa kwamba Uislamu ni nini, hakusema huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa wal khulusu min ashirki wa ahli, si ndio maana yake hiyo? Naam, ambao hii ni taarifu kwa maana ya hakika na mahia. Hii ni taarifu kwa maana ya hakika na mahia hii, lakini hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni taarifu ya Uislamu kwa kutaja yale mafungu, zile nguzo ambazo zinaujenga Uislamu. Fa'arrafa al-islama bidhikri arkanihi, akautaja Uislamu, akauelezea Uislamu kwa kutaja yale mafungu yake na nguzo zake ambazo zinautengeneza Uislamu. Kwa hiyo alipoambiwa maana ya Uislamu akasema sadaqta, umesema kweli. Faajabna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, tukastaajabu, tukashangaa kwamba anamuuliza na anamsadikisha, anamuuliza kisha anamsadikisha. Qala fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu iman, nipe habari kuhusu iman. Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi, akasema maana ya imani ni kumwamini Allah na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadar khairi yake na shari yake. Qala sadaqt, akasema umesema kweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan, nielezee ihsan ni nini. Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ihsani maana yake ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, na kama umuoni ujue kwamba yeye anakuona. Qala fa akhbirni anis saa, akasema nipe habari kuhusiana na kiyama. Qala, akasema bal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa yule mwenye kuuliza, hakuwa yule mwenye kuulizwa anajua zaidi kuliko mwenye kuuliza. Yani mwenye kuuliza anajua zaidi kuliko mwenye kuulizwa, kwa sababu mwenye kuuliza ni mwalimu na yule mwenye kuulizwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo mwenye kuuliza anajua kwamba ilmu saa la ya'lamuha illa Allah, anajua kwamba elimu ya kiyama haijui isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Au Jibrail anajua. Kwa hiyo alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirna ani saa, Mtume akamwambia anayeulizwa si mwenye kujua kuliko mwenye kuuliza. Qala fa akhbirni an amaratiha, Jibrail akasema nipe habari kuhusu alama za kiyama. Kiyama kina alama zake. Qala an talida al-amatu rabbataha, akasema ni kule kuzaa kijakazi, rabbataha, inamzaa bwana wake. Kijakazi kinamzaa na nani? Ina sayyidi wake. Kijakazi kinamzaa sayyidi wake. Na hii ahlul ilmi wakasema wameitolea tafsirati idda, ina tafsiri mbalimbali. Hii antaida al-amatu rabbataha, baadhi ya ahlul ilmi wakasema hii ni dalili ya huququl walidain, ni dalili ya kwamba akhiru zamani kutakuwa watoto watakuwa na waasi wazazi wao wawili. Yaani mtoto anakuwa mkorofi nyumbani mpaka wazazi wanaogopa, anaweza kawafukia mpaka wazazi wake. Kwa sasa mtoto anakuwa katika manzila kana kwamba yeye mtoto ana nini ya ikhwata, ana mamlaka kwa wazazi wake. Antaida al-amatu rabbataha, kana kwamba yeye ndio sayyid. Raitum kaifa ya ikhwata, yeye ndio bwana, ndio mwendeshaji wa nyumba. Naona hii ni tafsiri miongoni mwa tafsiri za ahlul ilmi, na haya mambo yanadhihirika kwa sasa katika masala ya huquq, watu kuasi wazazi wao wawili. Ni swala ambalo liko wazi jiddan, inabidi tuwe na intibah kuhusiana na wazazi wetu, yani kwa maana Usimwambie uffin, na wala usimfanyie zajir, usimkemee, usimkatalie, usimnyenyulie sauti. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Pale ambapo atakapokuwa mzazi wako amekwambia hata jambo ambalo unahisi kwamba sio sawa au ulitaki, basi mwambie kwa sauti ya chini, umwambie kwa sauti ya chini, usimnyanyulie sauti. Naona mpaka akahisi kwamba sasa una utovu wa nidhamu, una utovu wa nidhamu. La shaka yule mtu ambaye amepata ibtilaa, unajua hata neema ni ibtilaa, an-ni'matu ibtilaa, neema inakuwa ni ibtilaa kwa sababu khairi ni ibtilaa na shari pia ni nini? Ni ibtilaa. Vyote hivi vinakuwa ni katika mabalaa na inakuwa ni katika fitna. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakujalia, Allah anaweza akakujalia ukawa nacho cha kuwasaidia, yaani unawasaidia wazazi wako wawili, unanunulia chumvi, unanunulia chakula, unawapeleka hospitali wanapoumwa, unawafanyia kila kitu ambacho watu wanakihitajia. Raitum kaifa ya ikhwata, wazazi wako inawezekana ukawa unawafanyia kila kitu ambacho kinahitajika, lakini sasa ikatokea shekhe ukawaambia mambo ambayo hayafai, ukawanyanyulia sauti, wakatulia, kwa sababu wanaogopa kwamba huyu kiumbe huyu ukimfokea au tukimwambia kwamba hapo umekosea atakata msaada. Hii ni katika miongoni mwa mambo ya mitihani. Unacho, walillahi alhamdu wal minna, unakipata, lakini shida inakuja kwamba wazazi wako wakakuogopa kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho. Yaani akatokea mtu mathalan, min babil mithal, akamtukana babake mzazi, waliyadhu billah, nasalullah salamata wal afia, au akamtukana mamake mzazi, akawatukana, na ukiangalia kosa liko upande wake, bwana mwanetu, fanya hivi na hivi na hivi, unakosea na hivi na hivi, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye vile. Sasa malasafi shadid, mtu akawagomea, akawakatia misaada au akawatukana shekhe, wakamwambia kwamba kuanzia leo misaada yako kata na kadha na kadha, sisi tutajua tutakavyoishi. Wanajua kwamba wao labda kumwambia hivyo labda atarudi, wanajua kumwambia hivyo atarudi katika taa. Mtu alipoondoka huyo akaondoka mazima, hajarudi. Wakakaa, kila walikuwa wanapata sukari, sukari hamna tena, unga hamna, kama ni mchele hamna, kama ni nini hamna. Wakahitaji kwenda hospitali, au hakuna uwezekano wa kwenda hospitali. Wakatuma ujumbe kwamba mtoto wetu, basi bwana, sisi tumekusamehe, tumekusamehe. Huo hakuna msamaha hapo. Miongoni mwa masharti ya msamaha ni alqudratu ala dhalika. Miongoni mwa masharti ya kusamehe ni uwezo wa kusamehe, uwezo wa kusamehe shekhe. Kwa maana hawa hawaja kusamehe, kwa hiyo bado wana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba unatakiwa kuomba msamaha. Raitum kaifa ya ikhwa? Yani jambo sio jambo jepesi, yani sio jambo jepesi, yani haki ya Allah, baada ya haki ya Allah inafuatia haki ya nani? Alwalidain. Baada ya haki ya Allah ni haki ya wazazi wawili. Na ukiangalia hata katika mawadhi mbalimbali katika Qur'an, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote. Hapo kuna haki ya Allah. Tumeelewana hapo? Mwabudu Allah peke yake na wala usimshirikishe, kwa maana achana na vinyamkera, achana na uganga wa kishirikina, achana na makohani, achana na wanajimu, achana na nini, wewe na Allah. Hii ni haki ya Allah. Haki ya pili, bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wazazi wawili wema, hata walau kanu kufaran, hata kama ni makafiri shekh, hata kama ni makafiri, hata walau kana murtaddain, hata kama wazazi wawili wamertadi, Kwa wazazi wawili lazima wafanyie nini? Ihsan. Labda watu wengine akiritadia hapo unaweza kukatana, lakini wazazi wawili bado wana haki yao kama wazazi wawili. Sisi tumefahamiana hapo. Sasa wao wanakuwa bado hawajakusamehe, wanakuwa bado hawajakusamehe. Kwa lazima uombe msamaha. Kama hujaomba msamaha hapa duniani, ipo siku utakuja kuomba msamaha huko akhera, na jambo hilo sijui kama litawezekana. Yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo siku ya kiyama huko akhera haitofaa mali wala watoto. Kusema kwamba ya Rabbi, mimi mali zangu nilizokuwa nazo duniani nazitoa fidia, nazitoa fidia ili niokoe na moto, hiyo haitakuwepo akhera. Khalas. Wala watoto kama ya Rabbi, mimi watoto wangu waangamize waingize motoni, mimi ndo nikomboe, hiyo haitakuwepo. Kullu nafsin bima kasaba rahin, kila nafsi kile ambacho imekutuma ni rehani, imewekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haitowezekana hiyo swala, haitowezekana ya ikhwata. Kwa hiyo hapo la adri. Kwa haki za Allah, haki ya Allah ikitajwa baadaye inafuatia haki ya nini? Angalia katika hadithi, laana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Ni haki ya nani hapo? Haki ya Allah. Allah anamlani mwenye kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Iliyofuatia laana Allahu laana walidayhi, Allah anamlani mwenye kuwalani wazazi wawili. Wazazi wawili hawalaniwi. Ukiwa unawaambia hata kama wamekukera namna gani vipi, inabidi sauti iwe chini na usiwatolee macho. Kwa maana wahfidh lahum janaha dhulli min arrahma, inatakiwa wazazi wawili uwainamie kwa sauti, uwainamie kwa vitendo, kama vile unavyoona mbawa za ndege namna zilivyoinama, zilivyoelekea chini, na wewe ndio unatakiwa uwe hivyo kwa wazazi wako. Kwa hiyo inabidi tuwe na intibaha katika hilo kuhusiana na wazazi. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwanza, antalida al-amatu rabbataha, ama kijakazi kumzaa sayyidi wake. Tafsiri ya kwanza ni hii ambayo tumeitaja. Tafsiri ya pili ni kuhusiana na ile masala ya ummahatul aulad ambao wanayataja katika kitabu al-Itq, ummahatu al-aulad, kwamba ukiwa na mjakazi ukamfanyia jimaa, kitendo cha ndoa, akapata mtoto, yule mtoto kwa kuwa amempata, ikiwa utakufa, yule kijakazi anahesabika ni mama wa huyu mtoto. Kwa hiyo je, anaweza kuuzwa? Hauzwi. Hapo ukifa sasa, wewe saidi wake, yule anakuwa huru, yule anakuwa huru, kana kwamba yule mtoto ndo saidi wa nani? Ndo saidi wa yule mama yake ambaye ndo kijakazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza, naha an bai ummahati alawlad, Mtume amekataza kuwauza wale vijakazi ambao wameshiriki tendo la ndoa na masayidi wao wakawa wamepata watoto, haifai kuwauza. Kwa hiyo inakuwa kama vile huyo mtoto ndo nani? Ndo saidi wake kwa huyo mwanamke ambaye ni kijakazi. Baada ya kufa saidi wake anakuwa huru, anakuwa muungwana, inakuwa hairuhusiwi tena kumuuza, bali hata yeye mwenyewe saidi wake anakuwa haruhusiwi kumuuza. Kwa hapa ni kama vile huyu mtoto kamzaa nani? Ni kama vile huyu kijakazi kamzaa nani? Sayyidi wake. Antaida al-amatu rabbata wa antara al-hufata al-urah, na kuwaona watu ambao hali zao za kikawaida huwa wanatembea pekupeku, hawavai viatu. Al-hufa ambao hawavai viatu, al-urah ambao wanakuwa hawana nguo, al-ala maskini, riaa shai wanakuwa wao kazi yao ni kuchunga mbuzi au kondoo. Ukawaona yatatawaluna fil bunyan, ukaona wanaanza kushindana mjini kujenga majengo mazuri. Ukaona watu ambao walikuwa wanakaa huko shamba huko wanakaa Ruhita aita kaifu, ukaona watu ambao walikuwa wanakaa huko Naona, lakini mradi wake sio hao. Maana naona umefurahi sana. Sio hao mradi wake. Mradi wake ni wale watu ambao wanakuwa ni wafugaji, wao wanahama kutokana na sehemu ambayo inapatikana na maji na majani, chakula cha ng'ombe au mbuzi. Yaani wao wanahama kwa sababu ya wanyama wao. Wakiona majani yameisha katika eneo, hakuna maji, hiyo sehemu wanahama. Hawajengi nyumba. Wao hawajengi nyumba, wanakuwa na mahema. Na hata kama wakijenga inakuwa nyumba za kawaida. Kwa wakiona majani yameisha, wanahamia eneo jingine ambalo lina majani na maji, kwa lengo la wanyama wao. Kwa wao wanakuwa hawajengi. Sasa mkiwaona hao wametoka huko walikotoka, wakaingia vijijini au mijini, wakaanza kushindana kujenga majengo, basi mwelewe ni miongoni mwa alama za nini? Ni alama za kiyama. Thumma intalaqa, thumma intalaqa, kisha Jibrail akawa ameondoka. Falabistu maliya, nikakaa muda fulani. Yani Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema falabistu maliya, nikakaa muda fulani. Thumma qala li, kisha akanambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Umar, ewe Umar, atadri man sail, hivi unamuuliza unamjua nani aliyekuwa anauliza? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, fa innahu Jibrilun, hakika yeye ni Jibril, atakum yuallimukum amra dinikum, amekujieni kwa lengo la kukufundisheni mambo katika dini yenu. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea al-Imam Muslim. Wa wajhu al-istishhad bihadha al-hadith, wajhi wa istishhadi hadithi hii tunazungumzia nini katika unwani yetu ya ikhwata? Natakallamu anil muraqaba, kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anaelezea ihsan, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, umwabudu Allah kana kwamba unamuona, kama humuoni ujue kwamba katika hali yako yote, ukiwa katika ibada, ukiwa katika namna yoyote ile, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kisha anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, anasema wa maana talida al-amatu rabbataha ay sayyidataha, sayyidi wake, wa maanahu an takthura as-saradi, kwamba maana yake mateka watakuwa ni wengi, mateka watakuwa ni wengi, hatta talida al-amatu as-sariya, mpaka yule kijakazi aliyetekwa, yule kijakazi aliyetekwa atakuwa ni mwenye kuzaa binta li sayyidiha, atamzaa binti kwa ajili ya sayyidi wake. Wa bintun as-sayyid fi maana as-sayyid, na yule binti aliyezaliwa wa sayyidi atakuwa kwa maana ya sayyidi, kwa maana ndiyo maana yake hiyo kwamba antalida al-amatu rabbataha. Wa qila ghairi dhalik, na imesemwa kinyume cha maana hizo. Wal ala, na maana ya ala alfuqara, ni masikini. Wa qawluhu maliyan, na kauli yake aliposema falabithtu maliyan, nikakaa muda, ay zamanan tawila, nikakaa muda mrefu. Wa kana dhalika thalatha, ilikuwa ni siku tatu. Qawluhu wa kana dhalika thalatha, kauli yake aliposema kama ilikuwa ni thalatha, hakadha jaa fi riwayati Abi Daud, hivi ndivyo ilivyokuja katika riwaya ya Abi Daud, ima ilikuwa ni siku tatu au wama ila dhalika, wallahu alam. Kwa sababu amesema thalatha, ima ni siku tatu au miezi mitatu, wallahu ta'ala alam. الحديث الآخر يقول الحافظ رحمه الله عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo.
Ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatilizia jambo baya ulilolifanya zuri ili lipate kulifuta. Yani ukifanya jambo baya, fanya jambo zuri baada yake, ili hili jambo zuri lilifute jambo baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tengamana na watu, ishi na watu kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Amepokea Imamu Tirmidhi na akasema hii ni hadithi ambayo ni hasan. Istishhadi ya mlango katika hii hadithi ni pale aliposema alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Ina maana taqwa, muogope Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni fi'lul awamir wa tarku nawahi ala nuri min Allah, kufanya matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuachana na maasiya kupitia nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ucha Mungu, kuacha maasiya na kumtii Allah ni sehemu yoyote ile, ukiwa shule, ukiwa nyumbani, ukiwa popote pale, lazima uwe na muraqaba, ujue kwamba Allah hali zako zote anazijua na yote unayoyafanya anayajua. Kwa hiyo ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu thalith an Ibn Abbas. Kwanza hapa kuna tambii katika haya masala pale, katika masala ya jambo baya kulifuatishia zuri ili lifute baya, si ndio maana yake hiyo? Yaani ukifanya baya ulitafutie zuri ili lifute, sawa? Yani ikiwa hilo jambo baya ulilolifanya ni katika kabairu dhunub, zuri la kufanya ni tauba. Raitum kaif? Ikiwa umefanya katika kabairu dhunub, kwa mfano azina, waliyadhu billah, mtu akafanya zinaa, mtu akala riba, akasengenya, akafanya madhambi makubwa, ili aweze kuleta zuri la kufuatisha katika haya madhambi makubwa, anatakiwa alete tauba. Hilo ndio zuri la kuweza kufuta madhambi makubwa. Ama ikiwa ni as-saghair, yale madhambi madogo, madhambi madogo yanakuwa yanafutwa na jambo zuri lolote utakalolifanya. Kuna mtu mmoja alifanya kosa fulani, ilikuwa ni dogo. Sasa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah halakt, ya Rasulullah nimeangamia. Mtume akamwambia umefanya kosa gani? Akalitaja lile kosa alilolifanya. Mtume akamwambia, hal sallaita salata alfajr fi jama'atin, je, umeswali salatu alfajr katika jamaa? Akasema naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia, innal hasanati yudhhibna madha yudhhibna sayiat, hakika matendo yaliyokuwa mazuri yanafuta mabaya. Matendo mazuri yanafuta mabaya, lakini na katika yale saghairu dhunub. Na kujua hadi ya madhambi makubwa, yale madhambi makubwa ni yale madhambi ambayo imma yana haddi au kwa taarifu yake kama walivyosema ahlul ilmi kwamba yale madhambi makubwa kabairu dhunub ma naha anhu shari' ala wajhi ta'dhim, ni yale madhambi ambayo sheria imeyakataza katika wajhi wa ta'dhim, yani lile kosa amelikuza. Ta'dhim kivipi? Imma bihaddin fi dunya, imma kwa kuliwekea hadi duniani kwamba ukifanya hivi unakatwa mkono, unajua kwamba hili dhambi ni kubwa imekatazwa. Imma unapigwa bakora, imma unapigwa mawe mpaka unakufa, imma unatangaza vita na Allah tabarak wa taala, au laana, au mtu mwenye kufanya hii kalaniwa, kama hii iliyokuja laana Allahu man laana walidayhi, ima kulaniwa, yani adhabu yake mwenye kufanya hivi kalaniwa. Raitum kaifa ya ikhwa? Imma lina adhabu fil akhirah, kama mwenye kufanya hivi ataingia motoni. Hayo ndio madhambi makubwa hayo. Sasa madhambi ambayo yana sampuli hiyo kwamba yamewekewa adhabu akhirah au yana hadi ya kukata mkono au kupigwa fimbo au kuwekwa jela au kuhamishwa mji kuelekea mji mwingine au ma ila dhalika. Hayo yanaitwa madhambi makubwa. Ukiyafanya inabidi zuri la kuyafuta ni at-tauba, ni at-tauba, inabidi utubie ili yafutwe. Ama madhambi ambayo hayako katika sampuli kama hiyo ndio ambayo yanaitwa as-saghair, ambayo hayako kama haya ambayo tumeyataja. Sasa hayo ndiyo ambayo mtu anaweza kufanya kosa kama hilo, akiswali hilo dhambi linafutika, akitoa sadaka hilo dhambi linafanyaje? Inafutika. Sisi tumefahamiana hapo ya ikhwata, mafhum alfarq baina kaba'ir dhunub wa saghairihi, si ndio maana yake hiyo? Aiywa, hiyo ndiyo tofauti yake, hiyo ndiyo tofauti yake. Kwa hiyo yule akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zile amalu salih unazozifanya basi ndizo ambazo zinafuta hayo madhambi, kwa sababu alifanya dhambi ambalo liko chini ya madhambi makubwa. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yauman, siku moja. Faqala ya ghulam, akasema ewe kijana, inni uallimuka kalimatin ihfadhillah yahfadhuk, mimi nakufundisha maneno, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ikiwa utamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya taa, ukamtii Allah, yani wakati una nguvu muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, amka usiku swali, toa sadaka ukiwa na uwezo, itumie afya yako katika mambo ya kheri, maisha yako katika mambo ya kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi pale ambapo utakapokuwa una maradhi, unaumwa, au ila dhalika, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Kuna mwanachuoni mmoja aliishi miaka takriban 150 au 160, lakini ana hali ile ile, yani haonyeshi kuzeeka, haonyeshi kutembea hali ya kuwa amepinda mgongo au ameinama, anatembea kama kawaida. Yupo mmoja katika ulama wa Shafi'iyya, falamma suila an dhalika, alipoulizwa katika hili akasema hafidhtu Allah fi hali shabab, kwamba nimuhifadhi Allah nilipokuwa nini, nilipokuwa kijana, akanihifadhi Allah subhanahu wa ta'ala nilipokuwa mtu mzima. Kwa hiyo ukimuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zozote zile, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Yakunu ma'aka bilhifdh wat ta'yid, atakuwa pamoja na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhifadhi na kukupa nguvu, walihata wali'ana, atakusaidia Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alt, utakapoomba usiombe kitu chochote, usimuombe shekhe kwenye kaburi, usiende makaburini, kwenye mibuyu, usiende kwenye mapango, usiende kwa majini huko maporini, usiende kwenye mizimu, usiende kwenye vinyamkera, visongwe, usiende sehemu yoyote ile. Utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayetaka kusafisha nyota yake, isafishe nyota yako kwa Allah, muombe Allah kusafishie nyota yako. Yule ambaye anataka utajiri, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe utajiri. Yule anayetaka janna, amuombe Allah ampe janna. Yule anayetaka watoto, amuombe Allah ampe watoto. Chochote kile unachokitaka, isalillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. La tasal ghayrah, usiombe kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah. Na ukitaka msaada, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka usaidiwe kitu chochote kile, usitaki msaada kwa chochote kile, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa katika yale mambo ambayo la yaqdir alayhi illa Allah, mambo ambayo hakuna ambaye anaweza kukufanyia isipokuwa Allah. Yani mathalan unataka mtoto, uende kwenye kaburi la babu yako useme babu, mimi nataka mtoto, wakati babu yako mwenyewe anakuhitajia yuko chini huko. Angekuwa na uwezo asingekaa chini kaburini. Huyo babu yako angekuwa na uwezo asingekaa kaburini, akawekewa udongo juu yake, akafungwa kwenye kitambaa, akawekwa kwenye shimo tena finyo kabisa.
Kwa hiyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala al-hayyul qayyum, ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatusimamia wote. Muombe msaada yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam, natambua anna al-umma, na kwamba umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, lau kama watakusanyika kwa lengo la kukusaidia kukunufaisha kitu chochote, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Yani hata ule msaada unaopewa na binadamu kwa yale wanaoyaweza, yani mtu akakusaidia sukari, hilo ni jambo analiweza. Kwa sababu je, yani mtu anaweza akauliza kwamba je, haifai kumuomba mwenzako? Aljawabu kwamba inafaa, lakini kwa sharti an yakuna hayyan, awe hai, wa yakuna hadiran, awepo, kwa maana asije akawa hayupo. Kwa sababu kuna nini? Kuna ulimwengu ambao ni mushahada hadhira, kuna ulimwengu unaoonekana ambao tunauona, na kuna ulimwengu ambao hatuuoni. Yani ukasema kwamba na kuomba malaika unisaidie sukari, malaika hayupo. Kwa la budda ayakuna madha, yakuna hadhira. Uweze kusema kwamba jini nisaidie kitu kadha na kadha, jini ni katika alamul ghaibi, si ndio maana yake hiyo? Jini ni katika alamul ghaibi, ni katika ule ulimwengu usioonekana, hatuuoni sisi. Kwa hiyo inatakiwa yule unayemuomba ni katika wale ambao wanaonekana, wanawaona. Ayakuna hayyan kharaja bihi almayyit, awe ni hai, maiti haombi. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, hao maiti na masanamu ma ila dhalika, mkiwaomba na mkiwaita hawasikii wito wenu. Bwana yeye naomba, bwana baba umekasirika huko kabrini. Hapana, hajakasirika. Kama amekasirika ni kwa matendo yake mwenyewe. Umefahamiana hapo? Hajakukasirikia abadan. Kwa hiyo usimuombe huyu. Kwa nini? Huyu ni maiti, huyu hawezi huyu. Naona ukimuomba hakusikii. Wala usami'u mastajabu lakum, na hata kama wakisikia hawezi kujibuni. Na wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirikikum, na siku ya kiyama watakataa, bwana sisi walikuwa watuombi sisi hawa, mimi sijamwagiza hivyo. Utakuwa ni adawa, utakuwa ni uadui kati yako wewe na yule ulikuwa unamuomba. Sasa yule anayemuomba katika viumbe ambaye sio Allah, ayakuna hayyan au hai, wa yakuna hadiran, awe ni kitu ambacho unakiona, yani asiwe katika ule ulimwengu wa vile visivyoonekana, asiwe ni malaika kwa sababu malaika humuoni, asiwe ni jini kwa sababu jini hulioni. Ni katika alamul ghaib, ni katika ulimwengu wa ghaib ambao hauonekani, tunaamini uwepo wake, sawa. Wa ayakuna qadiran, au awe na uwezo wa kusaidia, awe na uwezo wa kusaidia. Kama utamuomba mtu ambaye hana uwezo wa kusaidia, huu ni mchezo. Yaani umwambie mtu ambaye ni mashlul, mtu ambaye ana stroke, mwili wake umepooza, hawezi, amelala tu, umwambie bwana, hebu ninyanyue, unakuwa unamdhihaki, si ndio maana yake? Unamdhihaki, hii ni lu'b, mchezo huo, kumdhihaki. Ayakuna qadiran wa an ta'taqida annahu madha, annahu sabab, na uitakidi kwamba yeye ni sababu. Sasa ama Allah subhanahu wa ta'ala, yeye unamuomba kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni al-hayyul qayyum al-qadiru ala kulli shay. Allah ni muwezo wa kila kitu. Kwa hiyo ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anasema wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay, ikiwa watu wote watakusanyika kwa lengo la kukufanyia madhara, kukudhuru kitu chochote, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawataweza kukudhuru isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala qad katabahu Allahu alayk, Allah amekiandika dhidi yako, yani kwa maana kikupate. Ni qadari hiyo, ni qadari. Yani watu kwa mfano wakusanyika wakubaliana kwamba tunamuua huyu, alas Allah hawawezi kuua mpaka Allah akadirie hivyo. Tunataka tumfanyie kadha, tumjeruhi, hawawezi kujeruhi mpaka Allah akadirie hivyo. Rufi'at al-aqlam, tayari kalamu zishanyanyuliwa, kwa maana kilichoandikwa kishaandikwa. Wajafati as-suhuf, na tayari zile sahifa Zishakauka zile karatasi, zile karatasi zishakauka kwa yale maandishi ambayo yameandikwa juu yake. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wajhi wa shahidi ya hii hadithi ni pale aliposema ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuka ila akhir alhadith. Kwa maana hii hadithi ni shahidi kubwa ya mtu kuwa na muraqaba na Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya isti'ana, msaada, masala ya kumwogopa Allah, kujua kwamba Allah yuko pamoja na wewe, madhara yoyote ambayo inaweza kukupata ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayo madhara hayawezi kukupata mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awe amepanga jambo hilo likupate. Na kama ni musaada, watu wanakusaidia, lazima Allah subhanahu wa ta'ala awe amepanga jambo hilo liwe ni wenye kufanyika. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya ambayo sio ya Imamu Tirmidhi, yani riwaya ya aima wengine, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ibn Abbas, ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako, utamkuta mbele yako Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'arraf ila Allah fi raha, mjue Allah subhanahu wa ta'ala kipindi cha raha. Na hii riwaya inatafsiri riwaya iliyotangulia. Mjue Allah kipindi cha raha, yaarifuka fi shidda, Allah atakujua kipindi cha matatizo. Wa'lam, natambua, anna ma akhtaka lam yakun liyusibak, kwamba yale ambayo yamekukosa katika makadirio hayakuwa ni yenye kupata. Yaani kwa mfano, ahyana unakuta mmepanda basi, mnafika sehemu basi linapata ajali, baadhi ya watu wanapata majeraha, wengine wanakufa, wewe unatoka mzima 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 kabisa, shekhi, labda unaruka unasema ah, bwana mimi niliruka. Haimaanishi kwamba kuruka pale ulikuwa ni ujanja wako, hapana. Ma akhtaka lam yakun limadha yusibak, yale ambayo yamekukosa katika matatizo na qadar ambazo zimepita hayakuwa ni yenye kukosa. Wama aswabaka lam yakun liyukhtiak, na yale yaliyokupata hayakuwa ni yenye kukosa. Yani yale makadirio ambayo yamekupata usije kusema kwamba lau kama nisingeenda nisingekuwa hivi, lau kama, abadan. Hata kama ungebakia kwenye nyumba yako, basi maadamu Allah alikuwa ameshaandika hilo jambo hilo lingekupata. Wa'lam anna an-nasra, natambua kwamba nusra ma'a sabri, inakuwa na subra. Yani nusra yoyote ile inakuwa na subra, shekh. Jambo lolote lile ambalo unalifanya, ukiona kuna ugumu, ukiona kwamba kuna matatizo, jua kwamba an-nasru qarib, nusra iko karibu. Wa anna al-farja wa anna al-faraja wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na kwamba faraja inakuwa pamoja na nini? Na matatizo. Yani ukipata matatizo kuna faraja inakuja. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na kwamba faraja inakuwa pamoja na matatizo, kwa maana matatizo yanaondolewa, faraja inaondoa matatizo. Wa anna ma'a al-usri yusra, na kwamba kila penye ugumu utapatikana baada yake wepesi. Na ugumu uko pamoja na wepesi. Kisha Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala akataja hadithi nyingine akasema, an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka Anas radhiyallahu anhu anasema, innakum lata'lamuna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r. Yani hapa tutakuja katika hii hadithi tutakuja kuona tofauti yetu na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema hakika nyinyi mnayafahamu matendo ambayo yanakuwa ni madogo fi a'yunikum, katika macho yenu. Adaq ni madogo, mepesi mno katika macho yenu, yani kimtazamo wenu haya matendo mnayaona ni madogo, ni mepesi, minashar, kuliko unywele. Kunna na'udduha nahnu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi haya matendo tulikuwa tukiyahesabu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, min almubiqati, ni katika madhambi yenye kuangamiza. Min almubiqat ay almuhlikat. Hadithi hii ameipokea au athari hii amepokea Imam al-Bukhari. Yani sisi hapa Anas anatuambia kwamba nyinyi kuna mambo ambayo mnayaona Kuna mambo mengi ambayo mnayaona kama ni jambo jepesi unaweza kulifanya, ni kadhambi kadogo nitakafanya, nitatubia baadaye, kama ile hadithi tuliyosoma watu bi sayyi'ati alhasanata tamhuha, kwamba nikifanya hivi si nitasali salatul jamaa tu, nikifanya hivi si nitatoa sadaka, nikifanya hivi si nitatubia tu. Yani hicho unachokiona ni kidogo chepesi ambacho inawezekana ukapuliza tu kwa mdomo wako upepo kikachomoka kikatoka. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa wanaliona hilo swala ni nini? Walikuwa wanaliona ni kubwa kama vile jabali, ni mubiqat minal mubiqat, wanaona kama ni katika mubiqat, ni katika madhambi makubwa, minal muhlikat. Wao masahaba walikuwa wanaona ni katika madhambi ambayo yenye kuangamiza, lakini wasiokuwa masahaba wanaona vyepesi. Kuna tofauti, kuna tofauti kubwa mno yetu sisi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hapa katika takdiri ya makosa, angalia hapa katika takdiri ya makosa. Njoo katika ibada, ibada za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an akazisifia kwamba yabtaguna fadlan min Allah wa madha ridwana, kwamba wao masahaba wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Lakini alipokuja kusifia ibada za Khawarij akasifia kwamba wanaswali sana, yani kwa maana akisimama kuswali anasimama muda mrefu, anasimama muda mrefu, anafunga, inawezekana anafunga kila siku, au inawezekana akafunga ile somo ya Daud, na yasumu yawman wa yuftiru yawman, anafunga leo, kesho anafungua, kesho kutwa anafunga, kesho kutwa nyingine anafungua. Yani wana kathratul ibada. Lakini Mtume akasema pamoja na zile ibada zao nyingi haziwasaidii kitu. Yamrukuna min alislam kama yamruku saham min madha ramia, wanachomoka katika Uislamu kama vile mshale au mkuki unapochomoka katika nini, katika tupio lake. Wanachomoka katika Uislamu haraka sana wale al-Khawarij. Njoo katika masala ya ile nidhamu ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanu la yarfa'una aswatahum fawqa sauti nabi, walikuwa hawanyanyui sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawanyanyui sauti. Kama kile kisa cha nani cha Thabit ibn Qais ibn Shammas katika Suratul Hujurat, ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi. Yule kikawaida akizungumza ni wale watu ambao akizungumza tu kawaida sauti yake inakuwa juu, yaani ile kawaida tu anakunongoneza, lakini sauti yule wa jirani anasikia. Sasa akaona hapa itakuwaje mimi nikizungumza kawaida hapa sauti yangu itakuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ishi msawi, ninafanyaje hapa, nafanya nini? Ikabidi ajifungie nyumbani kwake, ikabidi ajifungie nyumbani kwake. Salatul jamaa haji kuswali, anasalia nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti annabi, anaogopa sauti yake isije kaa juu ya sauti ya Mtume. Sasa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kuangalia wale aliowaswalisha, anaangalia Thabit ibn Qais ibn Shammas hayupo, kumbe yeye amekaa nyumbani alia, analia, hana la kufanya, nifanyeje? Mtume akamwambia nendeni mkamuite. Ndio akataja udhuru huu kwamba ya Rasulullah, nimeogopa sauti yangu kuwa juu ya sauti yako. Akasema la, fabashara lahu madha aljanna, akambashiria pepo. Lakini hii ni farq miongoni mwa farq kati yetu na nani? Na ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika kutoa Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu alikuwa anapita kwenye store ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaenda kwa mama Aisha, anaangalia chakula kipo, kwa Hafsa wakeze Mtume, kwa Zainab, kwa Sauda, wama ila dhalik, anauliza kama vipi chakula kipo, chakula hakuna. Uthman ibn Affan anakuja anajaza store ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajaza chakula.
Ni nani katika wafanyabiashara na katika matajiri ambao wanaziangalia store za nani? Store ya imamu, store ya shekhe, si ndio maana yake hiyo? Wanaangalia store ya ustadhi, ustadhi madrasa. Hatumwambii mtu kwamba bana wewe ufuatilia store za maustadhi wote Tanzania au Afrika Mashariki. Yule ustadhi wa mtaani kwako, yule ustadhi wa mtaani kwako, yule ambaye anakusomeshea mwanao man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, yule ustadhi ambaye unapofiwa unamuita aje kuosha, yule ustadhi ambaye ukifiwa unamuita aje kuzika, yule ustadhi ambaye ukitaka kuoa unamuita aje kufungisha ndoa na hufurahi kama hayupo. Madha tafalu bihi, hal tukrimuhu au tuhinuhu? Je, unamkirimu au unafanyaje? Au unamfanyia ihana, unamdharau na kumnyongesha? Hii ni tofauti kati yetu sisi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wakimtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona Umar faruqu hadhihi al-umma, faruqu hadhihi al-umma, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ametoka ameenda kununua nguo zaidi. Ametoka Umar ameenda kununua nguo zaidi. Alivyoenda akakutana katika ile kuangalia angalia, akamnunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam joho zuri. Akamnunulia Mtume joho zuri. Nani ambaye ananunua joho la imamu wake au kanzu yake, kama sio ile ya kusema kwamba watu wote katika Eid wamependeza isipokuwa nani? Isipokuwa imamu. Khatibu, angalia khatibu wakati anasoma khutba bwana, na yeye kanzu yake hajaiangalia ina mitobo au haijanyoshwa. Sasa inakuwa ni katika ile hali ya nini? Hali ya kumsengenya imamu au kumsengenya mke wa imamu au kumsengenya watoto, kuwasengenya watoto wa nani? Wa imamu. Nani ambaye anafanya hivyo? Man alladhi yaf'alu dhalik? Masahaba wa Mtume walikuwa hawafanyi hivyo. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kitendo cha kusilimu, kwa sababu Mtume anashughulishwa na da'wa. Tumefahamiana hapo? Abu Bakari anaanza kuitumia mali yake ala sabili da'wa. Allahu akbar. Abu Bakari anaitumia mali yake ala sabili madha ya ikhwata, ala sabili da'wa. Anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati huo wale watumwa wale akina Bilal ibn Rabaha ambao wanateswa, sio mmoja wala sio wawili, akikuta mtumwa anapigwa anamnunua kwa saidi wake, anamwacha huru. Na wakati huo anamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatumia mali ya Abu Bakar. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kadhabtumuni fasaddaqani Abu Bakar, kwa manie mlinikataa mkanikadhibisha, lakini Abu Bakar akanikubali, akaniitikia, akanifanya kuwa mimi ni kweli. Wa mana'tumuni fa'atani Abu Bakr, nyinyi mlininyima mali zenu, lakini Abu Bakar akanipa mali yake. Huyu ni sidiqul umma. Mtume anahama kwenda Madina, Mtume hana mnyama yule kipandwa kile, ule usafiri wa kuhama hana, alayhi salatu wassalam. Abu Bakari anaandaa usafiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anaandaa nguo ambazo Mtume akiingia Madina azivae. Abu Bakari akaandaa kile kipandwa cha kwake mwenyewe na akaandaa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasafiri, na akamuandaa mtu atakayewaelekeza Madina, akamkodisha mtu, wakaenda mpaka Madina. Walipofika Madina, ile nguo ambayo ndo Mtume ameivaa, nguo nzuri nyeupe, athawb al-abyad, ambayo Mtume aliingia nayo Madina, imenunuliwa na nani? Siddiq hadhihi al-umma Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Allahumma rida ani sahabati ajma'in. Kwa hiyo hii ni tofauti kati yetu na kati ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi si chochote wala si lolote kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin idha fa'alna mithla fi'lihim, tukifanya kama walivyofanya wao, wa ataqadna mithla i'tiqadihim, na tukaitakidi kama itikadi zao, wa amanna bimithli imanihim, na tukaamini kama imani zao, wasirna ala mithli manahijihim, na tukapita katika mfano wa manhaji zao, insha Allah tabaraka wa taala, Allah atatulipa kama wao.
Allah atatulipa kama wao. Kwa nini? Kwa sababu amesema wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina, katika muhajirina, wal ansar, na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah, waadda lahum jannati, Allah akawaandalia pepo. Kwa na sisi kama tutawafuata wao masahaba katika manhaji yao, akida yao, vitendo vyao, wama ila dhalika, na sisi tutakuwa kama wao, tutalipwa kama wao. Nasalullah an yajma'ana ma'ahum. Kisha Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala akataja hadithi nyingine, al-khamis an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah ta'ala yaghar, inna Allah ta'ala yaghar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaona ghera. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaona ghera. Wa ghairatu Allah ta'ala, na ghera ya Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'tiya almu'minu ma harrama Allah alayhi, ni kule mu'min kuyafanya yale ambayo Allah amemkataza, amemharamisha. Muttafaqun alayhi. Ghera ya Allah, Allah anachukia, anapata ghera kumuona mu'min anafanya yale mambo ya haramu. Kwa hiyo jambo lolote lile la haramu, jua kwamba unakuwa unamtia Allah ghera, unamfanya Allah subhanahu wa ta'ala asononeke, Allah subhanahu wa ta'ala achukie. Kwa nini? Lianna Allah yarak fi jamii al-ahwal, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuona katika hali zote. Kwa hiyo jambo lolote lile utakalotaka kulifanya, basi raqibullah, kuwa na muraqaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukuona. Yuadhan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Naam, anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, الحديث السادس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول، amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna thalathatan min bani Israil, inna thalathatan min bani Israil, hakika watu watatu katika Bani Israili. Yani hadithi inaelezea kisa cha watu watatu ambao ni katika Bani Israil, al-Aqra au al-Abrasa wal-Aqra wal-A'ma. Al-Abras ni yule mtu ambaye alikuwa na maradhi ya ngozi, alikuwa na maradhi ya ngozi. Wal-Aqra ni yule aliyekuwa na maradhi ya kunyonyoka nywele, na nywele zinatoka na kuwa na kipara. Wa a'ma, al-a'ma ni kipofu. Sasa hao watu watatu, huyo mwenye maradhi ya ngozi na huyu mwenye maradhi ya katika nywele au kunyonyoka nywele na huyu kipofu. Arada Allahu an yabtaliyahum, Allah alitaka kuwapa mtihani. Wabaatha ilayhim malaka, Allah akawatumia malaika. Wabaatha ilayhim malaka, Allah akawatumia malaika. Faata al-abrasa faqala, faata al-abrasa faqala, akamjia yule mwenye maradhi ya ngozi akamwambia, ayu shay'in ahabu ilayk, ni kitu gani ambacho unakipenda? Yani huyu malaika anamuuliza kwamba ni jambo gani ambalo wewe unalipenda. Qala launun hasanun, akasema mimi napenda rangi nzuri. Wa jildun hasanun, na nataka mwili mzuri, nataka rangi nzuri na nataka mwili uwe mzuri. Wa yadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nasu, na yaniondokee mimi yale ambayo watu wananionea kinyaa. Yaani watu wanakuwa wananiona kinyaa, sasa wananikimbia. Sasa mimi naomba haya mambo yote yaondoke. Famasahahu, akampangusa yule malaika huyu mgonjwa huyu ambaye ana maradhi ya ngozi. Fadhahaba anhu khadhruhu, fadhahaba anhu khadharuhu, yale maradhi yake yakawa yameondoka, yale maradhi yake yakawa yameondoka. Wa utiya launan hasana wa jildan hasana, akapewa rangi nzuri na akapewa mwili mzuri. Qala, akasema fa ayyul mali ahabbu ilayk, ni mali gani ambayo inapendeza kwako? Ni mali gani ambayo inapendeza kwako? Qala al-iblu, qala al-iblu, akasema mimi napenda sana ngamia. Au qala al-baqaru, akasema nataka ng'ombe. Hii ni shaka rawi, yani kwa maana rawi ana shaka kwamba alisema al-ibil au alisema al-baqar. Illa anna al-abrasa, anasema isipokuwa ni kwamba huyu mwenye maradhi ya ngozi au al-aqra, au mwenye maradhi ya nywele kwamba zinanyonyoka au zinakuwa zinakatika katika na anakuwa na kipara. Qala ahaduhuma al-ibl wa qala al-akhar al-baqar, mmoja wake alisema ngamia na mwingine alisema ng'ombe. Fa'utiya naqatan ushara, akapewa ngamia mwenye mimba, akapewa ngamia mwenye mimba. Yule malaika akamwombea dua akasema, faqala barakallahu laka fiha, Allah akubarikie hii mali. Faata al-aqra faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, akamwendea mwenye maradhi ya nywele, yani nywele zinanyonyoka zinatoka zinakatika katika, ana maradhi inakuwa kipara. Akasema ni kitu gani unachokipenda? Qala sha'run hasanun, akasema nywele nzuri. Wa yadhhab anni hadha alladhi qadharani nnasu, na iniondokee hili ambalo watu wananionea kinyaa. Famasahahu, Akawa amempangusa. Fadhahaba anhu, ikawa yale mambo yameondoka. Wa utiya sha'ran hasanan, akapewa nywele nzuri. Qala fa ayu malin, ni mali gani ahabu ilaika, inapendeza kwako? Qala albaqaru, akasema ni ng'ombe. Wa utiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe ambaye alikuwa na mimba. Wa qala barakallahu laka fiha, Allah akubarikie. Fa ata al-a'ma, akamwendea kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, ni kitu gani ambacho nakipenda kinapendeza kwako? Qala ay yarudda Allahu ilayya basari, akasema ninachokiomba Allah anirejeshee macho yangu. Fa ubsiru nnasa, ili nipate, fa ubsiru bihi nnasa, ili nipate kuwaona watu. Famasahahu, akawa amempangusa. Faradda Allahu basarahu, Allah akawa amemrejeshea macho yake. Qala fa ayu almali ahabbu ilaik, ni mali gani inayopendeza kwako? Qala alghanam, akasema mimi napenda mbuzi au kondoo. Fa'utiya shatan walida, akapewa mbuzi au kondoo mwenye mtoto ambao tayari ana mtoto. Fa antaja hadhan wa walada hadha, akawa sasa antaja hadhani, yani kwa maana annaqa walbaqara au sahibu naqa wa sahibu albaqara, kwamba akawa amezalisha, wakawa wamezalisha, yani akazalisha huyu mwenye ng'ombe na mwenye nini na mwenye ngamia. Naona wa walada hadha, na akawa amezalisha huyu mwenye mbuzi. Ni kwa maana ngamia zikazaa ng'ombe, zikazaa mbuzi au kondoo zikazaa. Fakana lihadha wadi min alibli, akawa huyu ana bonde zima, sehemu kubwa, ana ngamia wengi. Walihadha wadi min albaqari, na huyu ana ng'ombe wengi. Walihadha wadi min alghanam, na huyu akiwa na sehemu kubwa katika nini? Katika ghanam, katika mbuzi au kondoo. Thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hayatihi, kisha hakika huyu alimjia al-abrasa, akaanza kuwapa sasa mitihani. Si tayari washapata mali, tayari kila mmoja ashapata mali, kila mmoja akamwendea kama vile alivyokuwa mwanzo. Sasa akamwendea huyu katika ile sura yake, akamwendea hali ya kuwa ana maradhi ya ngozi na ile haia aliyokuwa nayo. Faqala rajulun miskinun wabnu rajulun miskinun, akasema mimi ni mtu ambaye ni maskini, mimi ni mtu maskini. Hadi inqata'ati bi alhibalu fi safari, hakika mimi nimekatikiwa na zile sababu za kusafiri, zile sababu na ile pesa au zile gharama za usafiri zimenikatikia. Fala balagha liya alyawma illa billahi, mimi sitoweza kufika isipokuwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, thumma bika, kisha kupitia wewe. As'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan, na kuomba kwa yule ambaye amekupa rangi nzuri, waljilda al-hasan, na amekupa mwili mzuri, walmal, na amekupa mali. Na kuomba nini? Ba'iran, unipe tu kimbuzi kimoja, unipe ngamia mmoja, atabalaghu bihi fi safari, ili niweze kumtumia kufikia katika safari yangu. Mfahamiana hapo? Yani amerudi katika sura yake ile ile, bwana, mimi nataka ngamia mmoja. Huyu ana ngamia, ina maana ana bonde nzima, jangwa, yani sehemu kubwa imejaa nani, wanyama wake. Ina maana kahama hata mjini, anakaa huko anaangalia wanyama. Sasa anaomba ngamia mmoja. Esh aljawab? Faqala alhuququ kathira, haki ni nyingi, sio mpaka nikupe wewe. Haki ambazo zinatazamwa na hawa ngamia ni nyingi. Faqala lahu, akamwambia kaanni aarifuka, kana kwamba wewe nakujua. Alam takun abrasa, Yaqdhiruka an-nas faqiran, hivi wewe kukuwa na maradhi ya ngozi, fakiri, watu hali ya kuwa wanakuonea kinyaa, wanakukimbia. Faataka Allahu almal, Allah akawa amekupa mali. Yule bwana ashasahau alikotoka, ameshasahau alikotoka. Faqala, akasema innama warithtu hadha almal kabiran an kabirin, mimi nimerithi mali hizi tokea huko kwa kubwa mababu na mababu. Mimi nimerithi kutoka mababu na mababu, huyu anampa huyu na huyu kadha na kadha, mimi wala sijazipata kama hivyo unavyosema wewe. Faqala in kunta kadhiban fasayaraka Allahu ila ma kunta, kama wewe utakuwa ni muongo basi Allah subhanahu wa ta'ala akuelekeze huko ambako ulipokuwa, Allah kurudishe huko huko. Sayyaraka yani ja'alaka Allahu ila ma kunta qablu, Allah kuelekeze akurudishe kule ulipokuwa. Fa ata al-aqra fi suratihi wa hay'atihi, sasa baadaye akamwendea Aqra, akamwendea yule aliyekuwa na maradhi ya nywele kipara, akamwendea katika ile sura yake na hay'a yake na shakli yake. Faqala lahu mithla ma qala lihadha, akamwambia kama alivyomwambia mwingine. Waradda alayhi mithla ma radda ala hadha, na akamjibu kama vile alivyojibiwa na yule. Faqala in kunta kama qulta, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila madha, ila ma qulta, basi Allah akurejeshe vile ulivyokuwa kabla. Wa ata al-a'ma fi suratihi, akamwendea kipofu katika sura yake, akamwendea kipofu katika sura yake, wa hayatihi, na hay'a yake. Faqala rajulun miskin, akasema mimi ni mtu maskini, wabnu sabilin, mpita njia, inqata'at bi alhibalu fi safari, nimekatikiwa na gharama katika safari yangu, wala balagha li al-yawma illa billahi thumma bik, sitoweza kufika katika safari yangu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha wewe. As'aluka billadhi radda alayka basarak, na kuomba kwa yule aliyekurejeshea macho yako, shatan, na kuomba nipe mbuzi au kondoo, atabalaghu biha fi safari, ili uweze kunifikisha katika safari yangu. Eshi aljawabu, akamjibu vipi? Faqala kad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu, Allah akanirejeshia macho yangu. Fakhudh ma shi'ta wada' ma shi'ta, chukua kitakacho na kiache kile unachokitaka. Yani wewe utakachokitaka chukua, na utakachoamua kuacha acha. Yani chagua unachotaka umo uchukue. Wallahi, na hapa kwa Allah, ma ajhadu, siwezi kukuzuia alyawma wewe bishai'in akhadtahu lillahi azza wa jalla, siwezi kuzuia kuchukua kitu ambacho utakichukua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala amsik malak, akamwambia kwamba chukua mali yako. Fa innama butulitum, hakika nyinyi mmepewa mtihani. Faqad radiyallahu anka wa sakhita an sahibaik, Allah amekuridhia na amewachukia wale wenzako. Muttafaqun alayh. Kwa hiyo hii hadithi iko wazi kabisa, yani hawa walipewa neema wamejisahaulisha, lam yuraqibu Allah azza wa jalla, hawajamfanyia muraqaba Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona kwamba hata zile mali tumedhilisi sisi, wakati zile mali wamepewa na Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, naona muda umeenda umeongezeka dakika 5. Tuishie hapa biidhnillah azza wa jalla. Darasa alqadim tutaanzia hapa katika kusherehesha hizi mufradat alizozitaja Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala.